Samueli wa kwanza kuanzia 17. Samueli wa kwanza chapter 17 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12. Inasema hivi: yule Mfilisti akasema, nayatukana majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno haya ya huyu Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Sauli alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu wa Yuda, aliyeitwa jina lake Yese, naye huyo alikuwa mwana wa nane, mwana wa nane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, Mungu atatumia hali unayopitia kufika kwenye destiny yako. Hujarudia, nimesema namna gani? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa David. David, maandiko yanasema alikuwa mtoto wa ngapi wa Yese? Wa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, 6, 7, 8. Yese alikuwa na watoto wengine. Haleluya. Hata wengine walikuwa wenye miraba. Bwana asifiwe sana. Watu ngapi wanaelewa habari miraba? Miraba ni nini? Masos ama kwa lugha wengine anasema masukwende. Alikuwa na kuna wengine walikuwa na masukwende, si ndio? Akitembea hivi unasikia haya, huyu ndio mwenyewe. Huyu ndio mwenyewe nchi. Hata kuna watu wakitembea mahali watu wanamwacha, lazima wakuachie barabara. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huyo usipomwachia barabara yatakupata wewe. Kuna watu don't care, na hata akitembea hivi anatafutaka mtu wa kuchokoza, si ndio? Mtu wa mchoko. Akija kuchokoza tu hivi anapata nafasi ya kufanya nini, ya kudeal. Kuna watu hata nguvu inamsumbua, si ndio? Anatafuta nani anapigana na Bwana sana. Haleluya. Si kuna watu hata kwa kijiji hii unakutana akitembea hivi. Anatafuta mtu amuguze, aonane. Na watu kama inabidi waondokee nini? Barabara, kwa sababu wewe hujajiandaa kwa nini? Lakini yeye tayari anaandaa kama amejiandaa. Bwana sana. Kwa hivyo kwa watoto wa Yese kuna wale waliokuwa na miraba, kuna wale ambao sura zao zilionekana vita. Bwana sasa. Lakini Mungu hakuona vile. Bwana sana. Aliona kijana mmoja ambaye anakaa very innocent. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wanaweza kujaji kwa muonekano wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mnaenda kwenye makampuni, wale masupervisors wanakuaga pale. Wengine macho yao hata kama wanachagua wasichana wanaangalia wasichana wale. Wewe umeenda hapo na personal face yako, sura yako imekauka. Miguu yako imekauka kama kuni. Unaenda tu pale inapita. Habari yako nataka kumwambia wewe. Kaa huko. Bwana sana. Lakini kuna wale akienda tu pale akiangalia supervisor anamwambia.
Supervisor anaweza kusema anasema, mrembo ingia pande hii. Kwa sababu supervisor wengi sana ni watu ambao wamejawa mapepo. Bwana sana. Wamejawa nini? Na macho ya mwili. Anapokuangalia anajua hii ni nyama, ingia hapa. Na wewe unataka kazi, lakini mwingine anapokuona anaona nini? Chakula. Bwana sana. Ni nani ameshai angalia wrestling hapa? Ni nani ameshai angalia wrestling? Tuone ni wangapi walishaona wrestling? Ni nini likupendeza kwenye wrestling? Kuna kitu likupendeza? Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa napendezwa na kitu moja. Ile mtu anaanguka chini, anahesabiwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, anaamka. Anaamka. Anakimbia wapi? Huko. Anakimbia tena huko. Anakimbia tena huko, anakuja, anaruka, anaangusha mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana, hamjaona wrestling, kuna kitu mlikosa. Bwana asifiwe sana. Maana katika maisha haya kuna watu wanakuhesabia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waone kama utaamka. Na unapoamka tena, wanasema huyu kama amefikia, nimemhesabia mpaka 8 na ameamka tena, huyu si wa kushindwa tena, si wa kushindwa tena. Haleluya. Kuna watu wanapatiwa mitihani tangu alipoacha pombe. Bwana sana. Walevi wanapitanga pale, si ndio? Walikuwa wanapita pale. Wakati kwanza ulikuwa mlevi, wenye walikuwa wanakununulia ni wacha. Lakini wakati umeacha pombe, kuna mtu anakununulia mzinga. Bro, mzinga ndio hii hapa. Jibambe. Unaona hii ni mzinga nimenunuliwa free. Nimenunuliwa free. Na unajua wale watu wa pombe sijui wakiona mzinga ni kama wameona Mungu. Yaani ana celebrate, yani unasikianga mpaka kiu yenyewe inaitika, unafanya unazaremeza mate inafanya koto. Ameona nini? Mzinga. Bwana sana. Hallelujah. So wanakuhesabia, wanakununulia mzinga, unakataa. Walevi, kuna mtu anaweza kataa mzinga? Walevi, si tuko nao hapa? Mlevi, kuna mtu anaweza kataa mzinga? Pigia makofi. Mlevi, hakuna mtu anaweza kataa nini? Mzinga. Bwana asifiwe sana. Maana akionekana na mzinga anaonekana kama huyu mtu amegraduate ama ame upgrade, si ndio? Si tu mapombe ya mwingine analewesha na mapombe ya shilingi 10. Akikunywa 20 ni kama amekunywa sanduku mzima. Anazunguka hapa akitukana watu dunia mzima, akiongea kizungu ambaye haishi. Na amekunywa ya 60 bob. Do you know me? Do you know me? Do you know what I can do for you? I will handle you categorically. Na nimekunywa 20 ama ya 60 bob. Bwana sana. Hallelujah. Na akijua kuna wengine wanakunywa mpaka sanduku mzima na apigi kelele. Si ndio? Amekunywa mpaka na kuna mtu anakunywa mpaka 5,000 na apigi hata si 5,000, 20,000. Si walevi wanakunywa mpaka 20,000. Na haongei. Bwana asifiwe sana. Watakutega na pombe waone kama utakataa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na wakiona umekataa wanajua huyu amefanya nini? Ameamua. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa fasting. Nani anajua fasting? Hebu niulize tu, nani amesha fast? Kama wewe unasema ukweli. Unajua watu hapa mimi najua nawapeanga ukule chakula unga kila wakati, kwa hivyo wengi wao wanapenda kukula kila wakati. Hakuna wakati ya fasting.
Unga iko pale, tunafanya fasting namna gani? Unga iko hapo. Pastor mwenyewe anatuletea unga na anatuambia tufanye fasting. Bwana sana. Yaani wewe kama umeshawahi fanya fasting, inua mkono wako juu. Yaani watu 7 tu kwa kanisa mzima. Bwana sana. Wakati wa fasting ya kweli, mimi nilipofanya fasting, siku ya kwanza kufanya fasting, nilifanya fasting mzuri kutoka asubuhi mpaka jioni, nataka kumalizia. Kutoka kumalizia, jamaa akanipigia simu. Ah, bwana uko wapi? Kuja kuingia kwa nyumba nikakuta amenichomea nyama kilo 2. Nikamwambia Mungu, si unajua wewe unaelewa. Hii maneno si unaelewa? Unaelewa? Nikakamata hiyo nyama yote. Sasa kutoka hapa hivyo sasa nikajiuliza leo nilikuwa fasting kweli? Bwana sana. Na kenye niliombea hata hakikujibiwa. Hakikujibiwa. Haleluya. Kuna watu hapo hawawezi kujibiwa kwa sababu wakienda fasting, huyu mtu anatoka timu tu, timu tumbo. Timu tumbo. Huyu mtu ukimpeleka kwa fasting, kwanza anasema tuko pamoja kwenye fasting, tuko pamoja. Na akifast ni kama hata amekuwa mgonjwa. Mpaka unaona kabisa amekuwa mgonjwa juu amefast. Mpaka anataka kuhurumiwa juu amefast. Kwa kila mahali anapita. Hindu, unajua nimefast. Hata kutembea mabadilika juu amefast. So anaangalia angalia kama kuna mtu anamwangalia hapo hivi, anachukua kangumu. Anaweka mdomo. Dada bado umefast, eh? Tuko pamoja, tuko pamoja. Lakini kangumu iko wapi? Bwana sana. Hallelujah. So wengine wanachapa maombi, wanachapa, wanachapa, lakini yako pale. Wengine wamepiga magoti kila angalia angalia. Chukua mdomo. Watu kama hao ndio unakutana safari yake inakuwa mrefu sana. Bwana sana. Wengine wanachapa maombi lakini yeye anaonjanga maombi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna situation katika maisha yako lazima zikae pale mpaka zikufundishe. Upende usipende. Hallelujah. Daudi hakuna mtu alimjua. Bwana asifiwe sana. Lakini Goliath alifanya ajulikana. Goliath alifanya nini? Hallelujah. Kuna mtu ambaye situation zitafanya ujulikane. Bwana sana. Kuna mtu situation itafanya. Our dada, our sister Judith Makuha ambaye sasa ni wanamuita Mama Baha. Kuna mtu alimjua? Kuna mtu alimjua? Hallelujah. Lakini jina Bahati si limefanya ajulikane? Sema kila mahali. Jina Baha. Hakuota siku moja wamekaa na Baha mahali pamoja wanakula chakula. Hakuota siku moja akienda kwa shopping anafanyiwa shopping na Baha. Bwana asifiwe sana. Lakini siku moja Mungu alijua watakutana na nani? Na situation yake itafanya nini? Na atajuana na hata kuna mama alinipigia simu juzi akiwa Germany na akanitisha namba yake. Alikupigia? Eh? Alikupigia? Basi tosha. Bwana sana. Aliitisha jina akasema nipatie jina ya mama. Sasa ningempatia mama Bahati mgani na mimi najua huyu. Si ndio? Nikampatia na akampigia. Bwana sifa. Akasema huyu mama nataka hata kama ni sukari kilo moja nitafanya nini? Akasema Bwana utukuzwe. Guza hata mwingine atume milioni 1. Bwana sana. Guza hata mwingine ampatie shamba. Guza hata mwingine ampatie gari. Guza hata mwingine. Haleluya. Maana Bahati anaweza kuwa ndio destiny connector kwake.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu katika maishani mwako anaweza kuwa ni destiny connector. Hata umuchukie, hata umdharau, yeye ni destiny. Bwana asifiwe sana. Kuna watu uliishi nao kwa maisha ukauliza, na huyu nimeishi naye namna gani? Lakini mpango wa Mungu ulikuwa uishi na huyo mtu. Hata zingine akunyima chakula, lakini uishi wapi? Wanakulia kwa meza na wewe unaambiwa kulia wapi? Ama ungoje wakule ndio wewe ufanye nini? Na kwa sababu Mungu angeruhusu, aliruhusu tu upite hapo kwa sababu ndio ilikuwa njia ya nini? Ya pekee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna situation zingine za kutengeneza. Kuna unasema aje? Kuna situation zingine, unajua hii kizungu zingine inapotea. Kuna majira mengine, hebu nitumie Kiswahili. Kuna majira mengine ambayo yanaweza kukurekebisha. Kuna majira mengine yatafanya ujue kukaa na watu. Kuna majira mengine yatakufanya uwe mvumilivu. Si wote wanafanya kazi ya nyumba kwamba watamaliza wakiwa wanafanya kazi ya nyumba. Wengine Mungu anakuandaa, akikupatia nyumba yako utahando watu namna gani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana wengi wanaofanya kazi ya nyumba huwa wanaishiwa kuolewa na watu matajiri sana. Kama una imani usiseme amen.
Amen.
Nasema nambari kubwa ya wenye wanafanya kazi ya nyumba wanaelekeaga kuolewa na watu ambao wako na destiny kubwa sana. Mnafikiri nawadanganya? My wife. Umeshawaambia siku moja ushaifanya kazi ya mbochi. Wacha leo nitambue. Na akawa anaambiwa hautakula mpaka sisi tukule kwa. Ni kweli ama ni uongo? Sema ni kweli. Bwana sana. Wanakula kwanza, si ndio? Ile tabaki afanye nini? Na ilikuwa tu ndio njia peke yake ya Mungu kufanya nini? Kumwandaa. Bwana asifiwe sana. Siku yangu na kusema mnaninyima chakula mnaona mimi niko mrembo. Mnaninyima chakula mnaona mimi niko na destiny kubwa. Mnaninyima na mnaona venye mimi venye nimebeba. Bwana sana. Hata kama umebeba mastima, inaitwa ni mastima ama ni nini? Haijalishi. Bwana sana. Mungu akisema kwamba atakufunza, atakufunza na hiyo mastima zako kama umepewa na mastima zako. Atakufunza hivyo hii. Bwana asifiwe sana. Hata kama uko na sura ya malaika, utafunzwa hivyo hivyo na sura yako ya malaika. Na mwenye anakutesa hata hana sura. Hana sura. Akicheka unaona ni kama analia. Bwana asifiwe sana. Mwenye anakutesa hata kuna kiugonjwa akikohoa unasikia nisipige na kohoa. Lakini akikuita, wewe siko. Lazima ufanye nini? Uitike hata akikohoa unafanya nini? Unasema, "Eh boss, niko hapa." Na amekohoa. Na hiyo ndio situation Mungu ametengeneza tu ili ufike kwenye destiny. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine wamelelewa na wamama ambao naitwa namna gani? Ni Hitler. Wamama ambao ni, unasikia Hitler? Ni nani ameshanyorosha vizuri na mzazi? Inua mkono wako juu. Unajua siku hizi unaona anapembelezwa. Hata akiango, hata akivunja glasi. Anasema, "Daddy, daddy, kwa nini umevunja glasi daddy? Ah, daddy, daddy, wacha kuvunja glasi daddy."
Lakini nyakati zetu uvunje ama dhamos. Hey! Umevunja nini? Umevunja dhamos. Kuja hapa. Unaanza kuomba msamaha kabla hujafanya nini? Hujaanga katika mikono yake. Eh? Na hiyo mikono akikushika na kuambia venye anakufanyia inaitwa justice. Inaitwa anakupiga vizuri, unasikia umefanya nini? Mpaka ukitembea unasikianga hiyo mwili kweli imeshughulikiwa. Mara iko sema, niko hapa. Nyakati zetu mama alikuwa anakuita. Akikuita, anakuita tu sauti moja ni mara mbili. Siku hizi atuita huko mbali. Wewe Jennifer, unakuja pole pole. Mama, kwa nini? Kwani lazima ushout? Lazima ushout. Lakini sisi hata ungeitwa ukiwa juu ya miti huko unasema, niko hapa. Na unakuja mbio. Unakujaga nini? Mbio. Na usimame hapo kwanza. Sasa unajiuliza nimekosa nini? Kabla hata hujauliza swali unajua na wengine wanataka kutuma chumvi kwa duka. Lakini nafika unafikiria nimefanya nini? Nimekosa. Eh? Na unaanza kutetemeka. Unaambiwa unajua wewe ni mjinga sana. Najua mama. Siku hizi ati unaambiwa wewe ni mjinga, unaambiwa mama mimi si mjinga wewe, si mjinga. Na usinitusi tena mama wewe, tutakosana wewe. Ama katambe saa hii. Yaani mpaka mtoto wako anakutishia, anakupa uoga mpaka unashangaa. Hii mtoto huyu. Kwanza ukikuta hao wenye wamevaa wameweka marasta marasta, hao mambwex mambwex.
Utakupea kiatu.
Naitwa mambwex. Unamwitanga yani anakuja ni kama sasa wewe ndiye amekuita. Mzae unadaisha nini mzae? Unadaisha nini mzae? Hapo unajua sasa ni mimi ndio nimemuita ama yeye ndiye ameniita. Ukianza kusema mzee, mzae, iza mzae. Kama unadai ngori, useme. Kama ni ngori ukitaka katambe kanatamba saa hii mzae. Tuliza boli, tuliza hizo ngori zako mzae. Mpaka ukiambiwa tuliza unasema nini? Unatuliza. Sikuwa na maneno mengi kijana yangu. Sikuwa na maneno mengi. Maana usipojichunga unasalimiwa. Unajua kusalimiwa hali gani? Eh? Unasalimi? Anasema mzee hiyo ni salamu tu. Sasa hiyo umetandikwa ya kutosha. Sasa unashindwa kama nini wewe mwenyewe ulizaa komanda ya jeshi na unakaa wapi kwenye kambi ya jeshi? Bwana Yesu sana. Wakati mnagombana na bibi yako unagombanaga vijana wasifanye nini? Wasikie. Wewe. Kama si watoto wako wewe. Kama si watoto
Watoto wako.
Ningekushughulikia. Mama akirudi kidogo. Wewe. Akitoka sasa hiyo mavijana wanakuja wamevuruta bangi, wamekula kila kitu. Mzae unadaisha ngori na madhe, eh? Bwana asifiwe sana. Na maanisha hivi, kuna situation zingine lazima upite ndani. Bwana sana. Sisi tulipita katika situation ambao wazazi walituandaa. Na wale ambao walizaliwa nyakati zetu wanajua heshima ni siku hizi wanasema vijana wanasemanga heshima. Heshima ilikuliwa na dogi. Unasikia? Sasa.
Wakati yetu unajua mzee ambaye ni rika yetu ama ni rika baba yangu akikusomea unasema mzee, na unaondokea. Vijana wanasema unaondokea hiyo ngo. Lakini vijana siku hizi waondokea ngori, wana face ngori. Bwana sana. Na ndio unakuta kwa magari siku hizi, kwa magari wazee ndio wanashikilianga chuma. Wazee wameshikilia na vijana wote wamekaa wapi? Wako TikTok. Lakini wazee wameshikilia. Inaitwa kizazi kilicholaaniwa, kizazi cha nyoka, uzao wa mzee anashikilia chuma na wewe uko hapa umekaa chini. Wewe kijana uko hapa. Vijana mnanisikiza? Niingie kwa gari siku moja nikute kijana wa kanisa yangu amekaa chini na mzee ameshikilia chuma. Siku hiyo ndio nakutangaza kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, nyakati zetu wazazi walitufanya sisi tuwe jinsi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Na heshima inaweza fanya upate kibali. Bwana asifiwe sana. Heshima inaweza fanya uingie mahali ambapo watu hawezi ingia kwa sababu ya heshima yako. Bwana asifiwe sana. Nataka, na ndio sababu siku hizi wazee wanapata kazi kushinda vijana. Ni kwa nini unakuta mzee wa miaka 75 anapatiwa kazi na kijana wa miaka 30 hawezi patiwa kazi? Esi? Mzee anatoka amepiga suti yake vizuri na makaratasi yake. Nakwambia boss. Na anapresent makaratasi yake. Na wafundisha vijana. Na anapresent makaratasi yake vizuri. Na kwanza amekaa hivi. Naambiwa kazi ingia ke? Lakini vijana wamekuja na mambo X, mambo X, ndio? Wanapanga nini? Shati? Shati ya 3? Na mashati zao hakuna shati inakuanga ndani. Ana tai hakuna. Wako na viatu ma? Unasikia? Na sasa wamevaa mavitu hata zingine zina hang wapi?
Huko.
Yaje mzae. Nimeacha faili yangu wapi?
Makaratasi.
Amekuja na kwanza anakuja anasikia venye anakuja. Mzae shikilia uzito. Sasa mzae. Wewe mnahitaji kijana kazi na hiyo lugha yenu? Mzae, kuna mboka ama kuna mboka ama hakuna mboka? Wewe mzae. Seti hapo kwanza. Cheki hizi mablungo zangu mzae. Hakuna mboka. Na nyinyi wazae mnakaaje nyinyi? Nyinyi mzae venye mtawafanyia mtajua mjui. Bwana asifiwe sana. Vijana, Kuna kitu nawafundisha ama hakuna? Ni ngori ama si ngori? Ni fire ama si fire? Bwana asifiwe sana. Vijana lazima mtembee na paa. Unasikia? Know how to present yourself. Unasikia? Vaa suit, piga look mzuri. Kwenda na heshima. Kama umesimama, tembea venye unatembeaga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo anamaanisha kwamba nyakati zetu kuna situation ambazo zilifanya tuwe hivi ambavyo tu. Bwana asifiwe sana. Wazazi walitufundisha, wakatupa discipline ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu hata ukipata mzee mwenzako unamsalimia, habari baba yangu, habari baba yangu. Lakini siku hizi vijana wa siku hizi, wewe ni mzee ama si mzee, shikilia uzito. Oh, niaje? Poa poa. Bwana sana. Yaani unakaaga kama umevuta bangi hata kama hujavuta. Watu wakiangalia kwa ofisi wanasema huyu lazima ni bangi amevuta. Hapa hatupeangi kazi watu wamevuta bangi. Si bangi, ni vile umejipresent. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kuna situation ambazo zinakufanya uwe mtu ambaye Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Nimewaambia kuna wengine lazima wapite katika kuwa house girls, ndio Mungu awapatie ndoa zao. Vile utakavyotunza huyu mzee wa mtu, hivyo ndivyo Mungu atakapokupa kitu cha dhamana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu akiolewa tu kidogo hivi ananyang'anya mtu mzee, anafanya nini? Bwana sana. Akiingia hapo, bibi ndiye anafukuzwa, yeye anafanya nini? Anabaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila situation katika maisha yako lazima ikufundishe. Bwana sana. Si watu wote wanakuja kwao kuwa baraka, kuna wengine wanakuja kama lesson katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama ni wanawake, kuna mtu nakutaga leo amekutana na nyang'awi, kesho akakutana na hii ingine, kesho akakutana na hii ingine. Hizo zote zimepangwa hapo kuwa lesson, ili utakapopatana na mwanaume mzuri, tunza huyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua mimi kuna mwanaume nilikemea, ati nimeenda kwake kwa nyumba, anafika kwa nyumba na tuko na yeye, bibi yuko pale, anafika kwa nyumba alafu anaguza floor hivi. Wewe hebu kuja hapa. Kuja hapa. Hii floor inakaa namna hii na yuko hapa. Mpaka nikamwambia bwana, hapana hiyo. That is too much. That is too much. Huyu ni mtoto wa mtu. Bwana sasa. Huyu si mnyama, ni mtoto wa mtu na ni mke wa. Bwana sasa. Kwa hivyo kuna wengine watapita hapo hivyo wapatiwe mateso, wengine hapo hata waende nguoni, waende uchi, wakanyage miguu chini, miguu ipasuke. Bwana sana. Si kuna watu wameolewa na watu ukiangalia miguu nataweka shilingi ndani. Ni kweli ama si uongo? Na ameolewa? Bwana sana. Na kuna yule ambaye ameolewa. Yeye akikaa akiolewa ni kama ameingia state. Aliolewa na mwanaume na akawa ni kama ameingia wapi? State house. Na kuna wengine wao kwenye ndoa wanaliaga usiku na mchana. Mungu hii. Mungu ulijua kwamba ni kama ulijua nitaishi na shetani, Bwana ungeruhusu nikuje hapa. Bwana asifiwe sana. Na hata kama umeolewa na shetani usiombange akisikia. Usiombange. Piga magoti uko peke yako. Ambia Mungu. Patia Mungu mahitaji ya Bwana asifiwe sana.
Kuna wengine Mungu aliwaambia ngoja. Ngoja kanisa. Kakaa mwaka moja. Akaona wale wandugu wameokoka hapa hivi ni wawili. Sasa mimi na hao wandugu hata wenye wameokoka wenyewe ukiangalia hata hawana view. Unajua wandugu wengi wameokoka hawananga future, si ni kweli? Ni uongo kama ni kweli? Eh? Wandugu wengi wameokoka hawananga view. Acha niwaambie ukweli leo, watu mkitaka kunichukia leo mnichukie.